Hapa nani hapa RS Berkane tukampelekea moto hapa kwao, akaenda akatufunga goli 2-0, akaenda akachukua ubingwa Afrika. Sasa kama hawa tuliweza kucheza nao tukapata matokeo hayo, kwa nini Simba hii leo tuanze kuwa na mashaka mashaka na Mamelodi, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Wydad, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Esperance? Simba tunasema tupeni yeyote yule, sisi Simba tuko tayari.
Sisi tunamtaka yoyote
Unapohitaji kuwa mkubwa ni lazima uweze kucheza na mtu yoyote yule.
kabisa.
Kwenye ndondi wakati Dula Mbabe anahitaji kutawala ngumi za Tanzania, alikwenda kumpiga Francis Cheka aliyekuwa moto kweli kweli. Maana yake ni kwamba ili uweze kutawala eneo lazima uweze kumpiga yule mkubwa wao. Ili uwe nyampala wa jela lazima umpige bwana jela. Kwa Simba Sports Club tuko tayari, yoyote yule tuko tayari kucheza naye, tuko tayari kucheza nao. Kwa hiyo watuletee Mamelodi, watuletee Wydad, watuletee Esperance, hata kama wataona tabu waturejeshee Raja Casablanca. Hayatatokea kama yatokea mara ya mwisho.
Huyo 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 tunamtaka.
Kwa hiyo hii ni salamu kwa CAF, lakini pia salamu kwa timu zote ambazo mnakutana nazo.
Kafu wala hawana pressure. Ehe, wenye pressure ni sisi huku wenye roho mbaya ndio kila saa Mamelodi mara sijui nani.
Wanaogopa au sio waoga
Ehe, sisi hatuna mashaka hata kidogo. Wakati tuna qualify kwenda kucheza Champions League tulifahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na watu wa aina gani. Tungetaka mchekea mchekea, tungekwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho. Kule ndio kuna wafu wengi wanazikana.
kabisa, yaani wengi sana
Lakini kwa kuwa tulihitaji ushindani, tukasema wacha tubaki kwenye Champions League.
kwa wababe.
Tungeweza baada ya kuwatoa nani wale, kuwatoa Nyasa Big Bullets, mechi iliyofuata na Di Agosto tungeweza kufungwa ili turudi kwenye kombe la shirikisho tuje tukutane na wafu huku. Lakini tukasema hapana, lazima tubaki kwenye kombe ambalo sisi kama Simba tuna uwezo wa kushindana nalo. Kwa hiyo tuko pale kwenye Champions League tukitambua kwamba tunakutana na wakubwa wenzetu na tuko tayari, hatuna mashaka hata kidogo. Hata Kafu akisema bana, raundi ya 6 msicheze, tuanze robo finali tarehe 31, sisi tuko tayari.
Ahmed, huku mitandaoni kumejaa takwimu na hisabati nyingi na hisi hata wewe umeziona.
Si yoyote tunamtaka.
Kama semaji, kumekuwa na taarifa kwamba Simba wanapata hela nyingi katika michuano hii, mara watani zenu Yanga wamepata hela nyingi. Tupe statement yako kama semaji. Simba mmepokea kiasi gani ama bado mnatarajia kupokea kiasi gani? Kikubwa ama kidogo?
Kwanza lazima tujue fedha zinazozungumziwa hapa ni za nini? Ni fedha za udhamini ama fedha za zawadi? Kwa hiyo alioanzisha mada lazima aweke wazi fedha za kitu gani. Kwenye fedha za zawadi Simba tunapata fedha nyingi kwa sababu tunashiriki mashindano makubwa. Hela yetu tunayopata ukigawanya mara mbili unazipa timu mbili zinazocheza robo finali ya kombe la shirikisho.
Ni kweli
Hatujasikia hiyo.
Labda sikia, hebu irudie.
Fedha yetu tunayopata kwa kucheza robo finali, kwa kufuzu robo finali, ukizigawanya unawapa timu mbili zinazocheza kombe la shirikisho.
kabisa.
Hatua gani ya makundi?
Hii ya robo finali.
Yaani hatua
Kwa hiyo wanaotoa hesabu zao kwamba Simba hajapata hela hiyo kubwa kiasi
Sasa mimi siwezi.
Msemaji, mapumziko mpaka lini?
Tarehe 23 ni kesho eh? Yes. Kwa kesho kikosi, mapumziko ya 7. Bado
bado mpo.
mpaka Jumamosi tunafagilia
sana.
Semaji, sijajua kama ile umeulizwa.
Bado.
Kama umeulizwa sawa, unaweza usilijibie. Tumeona yanaendelea kwenye tuzo za wachezaji wa wiki, duru la 4 Chama, duru la 5 Chama pia yumo, wachezaji wanne wameingia kwenye kikosi cha Kafu, lakini pia wanawania wachezaji wawili goli bora pia. Hii naam kaka.
Endelea, unauliza mimi.
Hii manake nataka tuambie hii tafasiri kwenye mashindano haya na ubora wa kikosi cha klabu ya Simba, ambako kuna wakati mlikuwa mnarushiwa maneno kwamba hamperform kwenye ubora wenu. Kafu wanawapendelea.
Kuna kutazama mpira kitanzania na kuna kutazama mpira kwa jicho la CAF. CAF akituangalia wanatuona sisi tuko bora kweli kweli, alafu kuna Mtanzania akituona anatuona tuko hohe hahe. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Sasa na sisi tunakwenda na CAF, ndio ambao tunahusika nao. Chama ndiyo mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Anaweza akashindana kidogo akachuana na kina Peter Shalulile wa Mamelodi, yes, Lakini kwa ubora Chama ndiye mchezaji bora sio faa. Kwenye kila kikosi cha CAF kikitoka Chama yumo. Kila goli bora likigombaniwa Chama yumo. Tafsiri yake ni kwamba Chama ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League mpaka muda huu. Nazungumza na wewe ndugu yangu Isike, na ukawaambie Watanzania kwamba kwa mujibu wa semaji la CAF, Chama ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Sisi kama Simba tunafahamu ya kwamba tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora in terms of experience, lakini vile vile in terms of quality. Hakuna klabu yoyote ambayo inaweza ikafikia Simba kwenye ubora. Hata hawa Raja ambao unawaona wanatuzidi baadhi ya vitu, lakini kwenye baadhi ya vitu tunawazidi mbali kweli kweli. Lakini yote kwa yote, sina sema ya kwamba sisi tunaangalia kile ambacho CAF wanatuambia. CAF wameangalia mechi zote za weekend hii wakaona kanuni.